Hello, ni aje mtazamaji wa Global TV Online. I hope you good, I hope uko fresh kabisa. Karibu sana kwenye Stories za Town. This is the place ambapo tuna chill, lakini pia tunakuwa tunaleteana story ambazo zinakuwa zimehappen au zimetrend kwenye mitandao ya kijamii. My name is Shesha Urban, and yes, katika story ambazo zimetrend kwenye mitandao ya kijamii this time hawezi kuacha kuizungumzia story ya Esma Platinumz pamoja na Msizwa ambaye alikuwa ni mume wa Esma Platinumz. Sasa Esma Platinumz ambaye ni kaka, ni dada wa Diamond Platinumz, amefungua kupitia Insta story yake ambapo ameongea vitu vingi sana kuhusiana na mahusiano yake, kuhusiana na afya yake na masuala kama hayo hapo. Lakini kabla ya yeye kuingia kwenye Insta live na kuanza kupiga story na wadau ama mashabiki waliokuwa wanamuuliza maswali, Msizwa alipost picha kwenye Instagram account yake, lakini kwenye hiyo picha kuna mmoja kati ya watu walicomment kwenye ile picha, ambapo kuna mtu ambaye anaitwa Bon_TZ kwenye mtandao huo. Kwenye picha hiyo alicomment akauliza, kwani unaonaje nikurudishie Esma unipe hilo gari? Na Msizwa 23 alireply comment hiyo akaandika, hata bure simtaki. Sasa hiyo imezua maswali mengi na of course imezua hisia nyingi mpaka kumpelekea Esma Platinumz kuingia kwenye Insta story na kuanza live ambayo amejibu maswali hayo ambayo yamegusa pia hisia za watu wengi. Yes, kwenye live hiyo ameongelea vitu vingi kuhusiana na mahusiano yake yalivyokuwa mpaka yamefika hapo yalipokuwa. Amesema kwenye ndoa hiyo yeye alikuwa yaani ndoa haipo kwamba ipo milele ile. Unajua watu wengi wakiingia kwenye ndoa of course inakuwa ni forever until death do us apart. Na hivyo ndio tunavyokuwa tunategemea kwenye ndoa nyingi. Lakini kwenye ndoa hii ya Esma Platinumz pamoja na Msizwa ilikuwa ni ndoa ya wiki moja tu. Kwa anavyosema yeye, hayo ndio makubaliano ambayo walikuwa wameingia kwamba tunakuwa kwenye ndoa kwa wiki moja, unapata maarufu basi na mimi napata mambo yangu ambayo ninayatarajia au ninayataka kupitia kwenye ndoa hii, ikiwemo na ku have fun, kula bata ndani ya hiyo wiki moja. So hayo ndio maneno ya Esma Platinumz aliyosema kupitia Insta live yake ambayo alikuwa ameifanya. Lakini kitu kingine ambacho kimegusa hisia za watu wengi as well na kuwaza kwa nini ameamua kuliweka swala public na vitu kama hivyo ni pale alipoulizwa kuhusiana na hali ya mwili wake, ameonekana kama amepungua, amekonda kidogo, watu wakaanza kurelate kwa mahusiano labda na stress na nini. Akasema no, hana stress. Lakini pia kuna mtu mwingine alimuuliza kuhusu swala la ujauzito na akakubali kwamba aliwahi kutoa ujauzito na sababu zilizompelekea kufanya hivyo ni kutokana na kwamba alikuwa hana mapenzi ya dhati na aliyekuwa amempa ujauzito huo. So wakaamua watu wafanye abortion kwa sababu walikuwa haoni maana yoyote yeye kuendelea kuwa na ujauzito wa mtu ambaye hawezi kuwa na mtoto naye, kwa sababu hata mtoto akijifungua hatakuwa mama bora, atakuwa anamtesa, anampiga na nini. Hayo ndio maneno ya Esma Platinumz kupitia Insta live yake ambayo aliifanya na imenifanya mimi nikuambie kupitia hapa Global TV Online. Endelea kutupa maswali ama maoni yako, kwa nini au je, unaweza kuingia kwenye ndoa ya wiki moja? Well, au unaweza kuingia kwenye ndoa kwa sababu ya bata au umaarufu? Tuandikie kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook and Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari, lakini pia unaweza kutuachia comment yako kupitia hapa chini kwenye comment section and then unakomentisha kinoma noma. I go by the name Sheshe Urban. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Basi ndo ningekwenda katika kipindi kile eti nije kukonda kwa mwanaume ambaye hata yeye mwanaume tu, yani hivyo, yani like nie mnipishe mie, hebu nipisheni mimi. Ha, jamani, kama hamna Watanzania maneno ya kuongea, naomba tu mnyamaze. Okay, naomba nikujibu wewe uliosema nimetoa mimba. Yes, kwa sababu siwezi kuzaa na mtu ambaye I don't feel anything, kwa sababu hata mtoto pia ningezaa pia nisingempenda. Unatakiwa mtu uzae na mwanaume ambaye unamuona kabisa huyu nampenda, mwanaume wangu wa maisha yangu, yaani kwamba hata kitoto chake kila ukikaa unakikisi. Haya, sasa uende ukazae na mtu una mapenzi naye, yule mtoto utalipenda? Si utalichukia? Utakuanza he, jamani, kila wakati utakuwa unalidunda. Na kwa nini umlete binadamu uzae kiumbe cha watu ambacho hakina hatia, uje kumchukia bure? Why umchukie? Kwa nini? So please stop, acha kuni attack na hivyo vitu, sijui oh, sijui umetoa mimba, sijui nini na nini nini na nini. No, sihitaji, kwa sababu kwanza pia sihitaji, sijaoana na mtu kwa ajili ya kuanzisha dunia. Nimeoana na mtu kwa ajili ya kustarehe shortly, kama one week. Hata hizo miezi hiyo mingine yote nimefanya, nimejitahidi sana. Nilikuwa nimeoana for shortly tu, yani sio kwamba kukaa miaka kibao, no, ilikuwa ni one week and then kila mtu separate, wachukua ustaarabu wake.
For mkataba wangu unavyoniambia, for wanasema ile watu mnavyoongea, mnavyojadiliana, wanasemaje, mnavyoelewana kwamba okay, tunaweza tukaoana alafu then kila mtu akaendelea na maisha yake. So mimi siko katika in love na wala sikuwa na mipango ya kuzaa na mtu. Nitazaa na mwanaume wangu ninayempenda wa siku zote. Nitazaa na mwanaume wangu wa siku zote. The one and only. So nahisi tumeelewana. Stop attack me kwa vitu ambavyo msivyovijua. Kwa sababu na ndio maana sipendi kuongea, kwa sababu sitaki kuongea. Sitaki kuongea kwa sababu sitaki kuongea. But mkitaka niongee pia naweza nikaongea. Na nikiongea hapa nyinyi, ndio maana sitaki.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.